Sasa kule tulipokuwepo ukaanza mjadala, na nikiwa ni mara ya kwanza ninazungumza nyumbani, nimeamua kulisema hili ili na wenzangu wa Zanzibar muelewe kwamba uamuzi wa kutoka nilipotoka hadi kufika Chaumma ni uamuzi ambao umesukumwa na dhamira nilionao wakati wote ya kwamba niko tayari kutoa talanta alizonijalia Mwenyezi Mungu, nguvu anayonijalia Mwenyezi Mungu, afya anayonijalia Mwenyezi Mungu, uhai anaonijalia Mwenyezi Mungu, kusimamia ninachokiamini nacho ni kupigania mabadiliko ya uongozi kwenye nchi yetu, tuachane na tuondokane na Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndiyo dhamira yangu. Sijawahi kuwa na dhamira ya woga, wala sijawahi kuwa na dhamira inayoyumba kwenye msimamo huo ama kwenye dhamira hiyo. Sasa kule tulipokuwepo ukaanza mjadala wa kutoshiriki uchaguzi, kwamba leo tumefika mahali tunaanza kujazana woga, tunaanza kujazana hofu na tunaanza kuaminishana jambo ambalo kwa miaka 30 ya upinzani hatujawahi kuliamini. Hatujawahi kuliamini kwamba eti tutaondoa Chama cha Mapinduzi kwa kuwa na sheria nzuri, kwamba tutaondoa Chama cha Mapinduzi kwa kubadili tume ya uchaguzi, kwamba CCM leo watuandalie mazingira ya kuwaondoa. Unaposema mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya mifumo, maana yake eti CCM leo watubadilishie mifumo ya upinzani kushinda kwa urahisi, watutengenezee tume ya upinzani kushinda kwa urahisi. Hilo halijawahi kuwa katika fikra za wanaoamini na wanaotambua ugumu wa kupambana na chama cha aina ya Chama cha Mapinduzi. Twende tusiende, twende tusiende, wengine tukasema twende. Tumesema twende kwa sababu ndicho kitu ambacho tumekiamini kwa miaka yote, kwamba tutapambana na CCM kwa kutumia nguvu ya umma, tutawaondoa CCM kwa kutumia nguvu ya umma, tutakabiliana na CCM kwa kutumia nguvu ya umma, na sio wao kuwa na huruma ya kututengenezea sheria na mazingira ya sisi kushika dola. Hawajawahi kuwa waungwana Chama cha Mapinduzi, na kamwe hawatokuwa waungwana Chama cha Mapinduzi. Tupo kwenye ziara yetu hii, tumeipa jina la Chaumma for Change. Tulianza na mikoa 13 katika mzunguko wetu wa kwanza. Tulianzia Mwanza, tukaenda Mara, tukaenda mkoa wa Simiyu, tukaenda mkoa wa Shinyanga, tukaenda mkoa wa Geita, tukaenda mkoa wa Kigoma, tukaenda mkoa wa Kagera, tukaenda mkoa wa Katavi, tukaenda mkoa wa Tabora, tukaenda mkoa wa Arusha, tukaenda mkoa wa Kilimanjaro, tukafunga breki, tukarudi kujipanga kwa mambo mengine. Jana tumeanza mzunguko wa pili wa operesheni yetu ya Chaumma for Change. Jana tulikuwa Pemba, leo tuko Unguja. Jumamosi tunatarajia kwenda Tanga, iwapo kibali cha usafiri tunaotumia wa helikopta tutafanikiwa kukipata kesho, na mimi ninaamini tutakipata inshallah. Jumamosi tuko Tanga, Jumapili tuko Morogoro, Tuko Lindi, Jumanne tuko Mtwara, Alhamisi tuko Ruvuma, Ijumaa tuko Njombe, Jumamosi ijayo tuko Mbeya, Jumapili ijayo tuko Iringa, Jumatatu ijayo tuko Dodoma, Jumanne ijayo tuko Singida, Jumatano ijayo tuko Manyara. Tutakula breki twende kwenye mkutano mkuu wa chama tuwaletee mgombea wa urais. Hawa CCM sio kuwasubiri wa kutungia sheria, utachelewa. Kabiliana nao mguu kwa mguu, kisigino kwa kisigino, jino kwa jino, kitaeleweka tu, ipo siku. Na kuna wengine leo wanawaambia tunakata tamaa, tunakata tamaa, kwamba leo tunawakatia tamaa Chama cha Mapinduzi. Tunaulizana, wakati mwingine nakaa na vijana wenzangu wananiambia, kaka, CCM hawaoni thamani ya kura zetu, bora tubaki. Sio kweli, sio sahihi, sio sahihi. Wanaotufanyia wanatufanyia ili tukate tamaa, wanaotufanyia wanatufanyia ili turudi nyuma. Tukirudi nyuma tuwaachie uwanja peke yao. Tusikubali, tusikubali, tusikubali vijana wenzangu, hawa sio wa kukatiwa tamaa. Chama cha Mapinduzi sio wa kukatiwa tamaa. Watishe, twende nao mguu kwa mguu, watupige, twende nao mguu kwa mguu. Mimi ninaamini ipo siku, ipo siku. Na tuliona hapa, nimewaambia, huwa ninatumia mfano wa Zanzibar kuambia wenzangu, mwaka 2016 mzee wetu, kiongozi wetu, mpendwa wetu, mwalimu wetu wa siasa, mtu ninayemheshimu kuliko mtu mwingine yeyote kwenye siasa, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Na nimewaambia jana Pemba, namna pekee ya kumwenzi Maalim sio kurudi nyuma, sio kususa, sio kuogopa. Hawa tuwakabili kwa namna yoyote iwavyo. 2016 tukawaachia goli Chama cha Mapinduzi, tukiamini ni waungwana, tukiamini ni watu, tukiwaamini ni binadamu wenzetu, angalau watashtuka. Wazungu wanasema human sense, labda zingewarudia kwamba hatushiriki, amkeni, mnaowafanya sio. CCM wakacheka, CCM wakachekelea, wakasomba kila kitu mpaka kijiji, shehia, kata, jimbo lilozaliwa Maalim Seif. Hawakuona aibu. Leo mtu anakuambia tuache, tumeumwa na nyoka, turuhusu kuumwa na nyoka tena. Mimi nimesema hapana, na mimi ninaamini hapana, na nimesema niko tayari kuyaongoza mapambano haya hata na watu watano. Tutaendelea kumwagilia mbegu ya mabadiliko katika nchi hii. Wanaotaka kurudi nyuma warudi nyuma, wanaoogopa CCM warudi nyuma. Mtu anakuambia tunapigwa, acha watupige. Acha kila nyumba leo Zanzibar iwe na yatima anayetokana na dhuluma ya CCM ya uchaguzi. Acha watuue. Acha kila familia leo iwe na mlemavu anayetokana na dhuluma ya Chama cha Mapinduzi ya kutokuwa tayari kuheshimu haki za raia. Wanani wa waongozi watafika wapi? Tulie. Acha kila nyumba iwe na msiba. Acha kila nyumba iwe na mlemavu. Tuone watafika wapi. Sio kuogopa. Hawaheshimu maamuzi ya watu, na dawa sio Mbele. Ipo siku ambayo mimi sijui, wewe huijui, CCM watang'oka madarakani katika nchi hii. Na hawatong'oka tukiwa kwenye sebule za nyumba yetu, hawatong'oka tukiwa kwenye vyumba na wake zetu na waume zetu, hawatong'oka kukaa kwenye baraza za kahawa, hawatong'oka kukaa kwenye vijiwe vya bao na drafti. Watang'oka tukiwa barabarani tunadai haki ya kutawaliwa na kuongozwa na tunayemtaka. Tusichoke ndugu zangu. Jana nimekwenda Pemba. Unakwenda Pemba, unaona kiwango cha umasikini wa Wazanzibari kinavyoongezeka kwa Pemba. Kiwango cha umasikini kinavyoongezeka. Yaani unaogopa. Nchi ambayo ilikuwa na neema, nchi ambayo ilikuwa suala la milo mitatu sio mjadala, tunaongeza na mlo wa 4 saa 5, tunaongeza na mlo mwingine saa 10, milo mitano sio mjadala. Leo mlo mmoja ni shughuli, ukiupata unamshukuru Mungu mara mia mia. Kiwango cha umasikini kinakwenda chini. Na leo ndio tupo tunapiga kelele, na leo ndio tupo tunawaangalia, na leo ndio tupo tunawakosoa, na leo ndio tupo tunawapambania. Bado hali ndio hii, tukiwaacha peke yao, kwamba tuwaache tu sasa, wana amani, wana uhuru, hamna wa kuwabuguza. Umasikini unaongezeka. Pamba iliyokuwa inajivunia karafuu, dunia ilikuwa inaijua Pamba kwa sababu ya karafuu. Miaka ya 70, miaka ya 80, historia inaonesha, kumbukumbu zinaonesha tani za karafuu miaka ya 70 zilikuwa tani 20,000. Miaka hiyo teknolojia ndogo, mifumo ya kibiashara sio ya uwazi na uhakika kama leo, tani 20,000. Wakati Pamba inazalisha tani 20,000, Wapemba hawakuwa na njaa, Wapemba hawakuwa kuomba, Wapemba hawakuwa watu wa kulialia. Walijilisha, walijivisha, walijitibia, walisomesha watoto wao kwa kutumia karafuu. Miaka hiyo tani 20,000 za karafuu. Leo tani za karafuu zinazozalishwa Pemba hazifiki tani 9,000. Tani 9,000. Baada ya kuongeza uzalishaji, karafuu uzalishaji wake umeshuka. Na tafsiri yake ni nini? Na umasikini nao unaongezeka. Halafu ukiangalia vitabu vya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndio unachoka. Unajiuliza, hawa watu wanafikiri kwa kutumia nini? Wanawaza nini? Leo ukienda kwenye vitabu vya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wanakwambia wanataka waongeze juhudi, waongeze bidii, eti uzalishaji wa karafuu ufikie tani 20,000. Kama sio wehu ni kitu gani? Miaka 40 iliyopita tulikuwa tunavuna na kuzalisha tani 20,000. Wameporomosha zao la karafuu, wameongeza umasikini kwa Wazanzibari. Leo watu wale wale wanarudi eti wanatuambia waongeze tani zifikie angalau 20,000, tani ambazo miaka 40 rekodi hiyo Zanzibar ilishaweka. Sasa unajiuliza hawa watu wanawaza nini? Halafu hawa ndio kuwasusia, hawa ndio kuwakatia tamaa, hawa ndio kuogopa. Tunaogopa nini? Tunawasusia nini? Leo tunatakiwa tuzungumze tani 50,000, tani 60,000. Ukizalisha tani 20,000 leo unaturudisha miaka 40 nyuma. Zalisha tani 50,000, iangalie Zanzibar kama itakuwa na umasikini. Ondoa ukiritimba Kwenye soko la karafuu, subiri uone kama Wazanzibari watakuwa masikini. Niliwaambia jana Pemba, Mungu hakuileta karafuu Pemba kwa bahati mbaya. Mbona hajaipeleka Kenya? Mbona hajaipeleka Zimbabwe? Mbona hajaipeleka Malawi? Mbona hajaipeleka Kongo? Kaileta Pemba akijua watu wa Pemba watehemea kwenye karafuu. Na ndivyo maisha yalivyokuwa miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80 mpaka mwanzoni mwa miaka 90. Hakukuwa na masikini Pemba. Leo mlo mmoja Pemba, mlo mmoja Unguja, unamshukuru Mungu mara mia mia kwa kujalia mlo mmoja. Leo karafuu yote ni serikali ndio inunue. Katika dunia ya sasa, acha wakulima watafute soko, ingiza wauzaji watatu, wanne, watano, waambia ni nendeni mkanunue karafuu mashambani, washindane bei wao. Sio wewe unanunua, unachukua karafuu za watu kwa bei ndogo, unakwenda kuziuza nje, unapata fedha za kigeni, hurudishi kwenye maisha ya watu, unarudisha kwenye maendeleo ya vitu. Leo kila ukizunguka kumejengwa, kila ukizunguka kumejengwa. Mimi sipingi, kwa sababu wataalamu wanasema kupanga ni kuchagua. Jamaa amechagua kujenga, kwenye kujenga ni shababi kweli kweli. Kachagua kujenga. Miaka 5 katufungisha mikanda ya kujenga barabara. Miaka 5 katufungisha mikanda ya kujenga masoko. Miaka 5 katufungisha mikanda ya kujenga maskuli. Miaka 5 katufungisha mikanda ya kujenga maegesho ya magari. Sawa, kupanga ni kuchagua, ndio umechagua hivyo mzee. Lakini na sisi tunataka tukufungishe miaka 5 virago, utuachie, badala ya kuleta maendeleo ya vitu, sasa tulete maendeleo ya watu, tuondoe umasikini wa kipato Zanzibar. Tumevumilia miaka 5, tumekuacha umejenga, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Umechagua kujenga, hewala mzee, na sisi kubali miaka 5 tukufungishe virago, na sisi sasa tulete maendeleo ya watu, tuondokane na umasikini wa kipato Zanzibar. Zanzibar. Tumekukubalia hilo, na wewe tukubalie hili kwa salama na amani. Tuirudishe Zanzibar yenye neema, atakaye aje. Zanzibar atakaye aje. Falsafa iliyoiuza Zanzibar, falsafa iliyoifanya Zanzibar ikatambulika duniani kwa ukarimu wake, kwa wema wake, kwa uzuri wake, kwa utukufu wake, leo imepotea. Leo imepotea. Halafu watu wanasema tuwasusie. Tunawasusia hawa? Yaani hawa jamaa tunawasusiaje? Hawa CCM tunawasusiaje? Tuendeleze. Na ni bahati mbaya, uchaguzi wa kwanza kwenye historia ya mfumo wa vyama vingi tangu uliporudishwa mwaka 95 ndio uchaguzi wa kwanza tunakwenda bila kiongozi wetu, bila jemedari wetu ambaye alikuwa tayari kuacha kila kitu atupiganie Wazanzibari. Nina furaha, nilikuwa miongoni mwa vijana wa karibu wa Maalim Seif, ninamjua wema wake, ninaujua ukarimu wake, ninaujua mapenzi alionayo kwa Zanzibar na Wazanzibari wenzake ninayajua. Kwa mara ya kwanza tunakwenda bila ya kiongozi wetu aliyekuwa tayari kwa gharama yoyote kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Namna pekee ya kumwenzi uchaguzi huu, tuongezeni nguvu, tuongezeni bidii, tuongezeni ujasiri, tukampe zawadi Maalim Seif ya kushinda wawakilishi, ya kushinda wabunge, ya kushinda rais wa Zanzibar, ya kushinda madiwani. Tuachane na Chama cha Mapinduzi. Chauma Na niwape msimamo wa Chaumma. Msimamo wetu Chaumma Zanzibar, hatuji kubomoa msingi madhubuti wa harakati za kudai mabadiliko katika nchi yetu ya Zanzibar. Sio lengo letu. Hatupo kuharibu, hatupo kudhoofisha, tupo kuongeza nguvu, tuongeze uzoefu, tuongeze maarifa, tuongeze bidii, tuongeze ujuzi kwenye msingi madhubuti ambao tayari umeshajengwa na viongozi wetu hapa ya kudai mabadiliko ya Wazanzibari. Hatukusudii Chaumma kuwa sehemu ya chokochoko wala uchochoro wa Chama cha Mapinduzi. Kama wanafikiri hivyo, ninawaambia warudi nyuma. Tutaziba, tutabana, tutaimarisha pale ambapo tunaona kuna kaupenyo wa CCM kupita, pale ambapo pako sawa sawa, pale ambapo tayari pako imara, Chaumma tutashirikiana, tutashirikiana. Na ukweli tunaamini katika nguvu kubwa iliyojengwa na Maalim Seif na chama chake na warithi wake, tutashirikiana nao, tusaidiane bega kwa bega, tuhakikishe CCM, CCM, CCM inabakia kuwa ndoto Zanzibar. Niwaombe sana, niwaombe, muda naona unaisha na mwenyekiti wetu hajasalimia. Niwaombe Wazanzibari wote tuongeze nguvu zetu, tuongeze umoja wetu, tuongeze ushirikiano wetu. Hakipo kitu chochote kinachoweza kushinda umoja wetu, kinachoweza kushinda nguvu yetu, na zaidi ya yote kushinda dhamira yetu ya kukabiliana na Chama cha Mapinduzi na kuishinda Chama cha Mapinduzi. Hawa watu ni wepesi. Hawa watu hao. Yaani hawa watu hao ni washikaji wale pale wale. Yaani wale siku na wenyewe wakiamua tu hebu walale pembeni. Haki ya Mungu. Sisi hao ni wepesi. Na ni bahati mbaya hawajali wale. Hawajali. Kazi kubwa, kazi ngumu polisi wanaoifanya kwenye nchi hii, CCM hawajali. Nendeni mkaangalie makazi ya polisi. Nendeni muulize maslahi ya jeshi la polisi. Angalia magari wanayotumia, wanaanguka nao kila siku kwenye misafara. Wao wamekaa kwenye magari mazuri wananesanesa hivi, na hata wakianguka linaharibika gari tu, yeye anatoka na vumbi tu. Lazima tufike mahali wote kwa umoja wetu kama taifa tuwe tayari kusimamia haki. Pale ambapo tunaamini anashinda kwa haki, tuko tayari kukubali. Pale ambapo tunaamini hashindi kwa haki, tuungane wote wote, kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja kwa mchango wake. Tukatae udhalimu na dhuluma ya Chama cha Mapinduzi.